Kwa majina ni Victor Solomon. Kwanza kabisa ningetaka niwajulishe kuwa tunaomba msaada kwa mtoto wa ndugu yetu Nuru Okanga. Kwa kweli CPR, mtoto anaugua na mwili wote umefura. Ndugu zanguni popote mlipo, amepatiana namba yake tuweze kumpa msaada, maana tuwezi ngoja mtoto ampe dunia mkono wa tahania ama mkono wa buriani ndo tuje kutengeneza paybill za mchango. Hiyo si haki, na hiyo nimemaliza nayo. Niko na mambo mawili nataka kuongelea, ni mambo ambayo yanaumiza Wakenya, especially ndugu zangu kutoka kule pwani wamelia madhara ya miraa na mogoka. Nataka niseme hivi, wenye wanasema ya kuwa miraa na mogoka yaendelee kuuzwa kule pwani, hamjui madhara ya haya vitu. Nataka niwaambie ya kuwa gavana wa Mombasa na magavana wote kutoka the Old Coast Province, tafadhali simameni kidete. Hii majani mawili yameharibu maisha ya vijana. Kwanza kabisa, jinsi ndugu yangu Songa Songa alivyosema, if you want to know the effect of miraa and mogoka, inaleta kitu ambayo inaitwa laziness. Na mtu yeyote ambaye anatafuna either mogoka ama miraa anakuanga lazy na hawezi akafanya kazi. Ndio maana vijana kule pwani unawapata kila muda, kila saa wamekaa tunde bila la kufanya. Ndio maana hatuwezi kutegemea vijana wa huko, na nawaambia ya kuwa vijana ndo kitega uchumi ya nchi. Na hiyo nimemalizia. Nataka kuongelea jambo lingine. Excuse me, sorry. Madaraka Day ilifanyika kule jana. Ndugu zangu, nimeona polisi amepigwa mangumi. Nataka niwaulize kama CS of Interior and Coordination na CIG, IG wa polisi anapewa allowance of 200K kuattend tu, polisi anapelekwa kule kupatiana ulinzi na apatiwi chochote. Polisi akiomba 150, akiomba tu 50 anarushiwa ngumi. Kama leo nimeona askari amerushiwa mangumi, askari amepigwa karibu ape dunia mkono wa buriani. Tafadhali wa Kenya tuwe na haki. Hawa maskari ndugu zetu wana njaa, hawana chakula, mshahara yao ndo inakatwa, ushuru imepanda. Akituomba tusiangalie juu wamevaa sare, hiyo sare ni ofisi tu ya kazi, lakini hawana hela. Tafadhali tuache kuwanyanyasa, ingawaje mi sijaipenda askari, lakini leo nataka niwatetee kiasi. EACC ndo hao wanawanyanyasa, serikali ndo hao wanawanyanyasa, polisi hawa watakula wapi? Mshahara imekatwa, imebaki 8,000. Londo hiyo alichukua kujengea wazazi, ndo hiyo imekatwa. Hata kama anarusha maneno kuwa alichagua kuwa polisi, bila ya polisi hata sisi wa raia hatuwezi kuwa. So kindly, my fellow Kenyans, let's stand with our Kenyan police, irrespective of the evils they do. And to our police, it's high time now. Mwamke kwenye usingizi, mjue ni nini sababu. Mkikosewa ni sisi ndo hao hao tunawatetea. Jamani, si mwamke kwenye usingizi. Asanteni sana.